Mkiwa kabisa mahali pazuri pa kujifunza. Alafu namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hii fursa na nafasi ambayo amenijalia kuendelesha neno, kuendelesha ujumbe ama kusema na watu wake kuhusu mpango wake. Na Mungu siku zote anatukuza ndani yetu, tunapata kujengwa kupitia yeye ama kupitia watakatifu, na tunazidi kupata elimu, tunaelimika vya kutosha, tunajiona katika neno lake, tunaona utambulisho wetu, tunajifunza Mungu ni nani na wajibu wetu katika ule Mungu, kile ambacho tumeitiwa. So tuko mahali pazuri kabisa pa kujifunza, na tutaona kabisa mkono wa Mungu ukitenda kazi kubwa katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, tunasema ni asante. Baba, ni asante kwa ajili ya mkutano huu, mkutano wa mafundisho. Hii ni class. Baba, uwepo wako uko pamoja nasi. Asante maana tunapokea maarifa, tunapokea ufahamu kutoka katika neno lako lililoandikwa katika jina la Yesu Kristo. Unatujalia neema, unatujalia ufanisi katika kujifunza neno lako, e Bwana. Baba, pokea sifa katikati yetu, nuru inang'aa katika mioyo yetu, na kila kisa au aina ya kisa linaondoka na nuru inatawala. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Leo tuliachia wapi kwenye class? Alafu iliendelea hivyo, ilikuwa tu hivyo kweli?
Ilikuwa hiyo, alafu ikakuwa na hiyo ujumbe wa kutumika na mada ya kiroho ndani ya kanisa, mwitikio wetu kwa viongozi.
Kumbukeni haya masomo ambayo tunayaita kama masomo ya mwanafunzi, wanafunzi wapya, ni mafundisho ambayo inaongelea mtu kanisani, mtu ambaye ameamini na yuko kanisani. So ndio mtu ajue wakati ambapo yuko kanisani ni nini anahitaji kufanya. Maana watu wengi huenda kanisani tu, hata ukimuuliza aliokoka juu ya nini, anaendanga kufanya nini kanisani, hajui. Ambapo vile kanisa liliujua ni lazima uende kanisani, mheshimu Mungu, uende kanisani. So huko kanisani unafanya nini? Unajua cha muhimu tu ni uende kanisani. Lakini muamini anafaa kuelimishwa ili ajue humu humu kanisani. Humu humu kanisani anafaa afanye nini? Akae tu. Ajue ni nini ambacho anafaa, wajibu wake akiwa kanisani. Maana kwenye kanisa la mahali ndio mpango wa Mungu. Kanisa la mahali ni mpango wa Mungu duniani. Maanake watu waliomo kwenye hilo kanisa lazima kila mtu individual ajue ni nini kusudi la Mungu kwake ni nini pale. Haina maana yani ajue nini cha kufanya, asikae tu. Maana Biblia inasema kwamba mtu mmoja mmoja ni kiungo. Kiungo ambacho akiparticipate kinafanya mwili wa Kristo kosa kuchengeka. Kila kiungo kinafaa kiparticipate, kifanya kazi yake. Kuna jicho, kuna mapua. Sasa macho, jicho macho yaone na mapua inusi. Macho inaona, mdomo uongei. Mdomo unaongea, miguu itembei. Miguu inatembea, mikono ifanyi kazi yake. So unaona kuna upungufu fulani. So Wakristo wengine ama waamini wengine wanaleta mapungufu katika mwili wa Kristo kwa sababu ya kutofunction. Umekuwemo kanisa, umeokolewa, ukaletwa kwenye familia ya Mungu ili ufunction, si ukae tu. Mtu ambaye anakaa tu manake hayuko kwenye mpango wa Mungu. Ndio sababu muamini mpya, tunapopata waamini wapya, wanafaa wafundishwe mpango wa Mungu. Anafaa ajue ameokolewa afanye nini. Hajaokolewa kuja kukutana na watu kanisani. Kuna wale wanasema anakuja tu kupumzikia humu na Sunday ni wakati wa kukutana na watu huko kanisani, kukutana na wandugu, mmepoteana sana. So watu wengi hawajui kusudi la kuja kanisani. Wanakuja tu kwa sababu ya wengine wanakuja tu kwa sababu ni Sunday, wengine wanakuja tu kwa sababu imewekwa. So hata hawajui nini wanakuja juu ya nini. So haya mafundisho inalenga sana muamini mpya. Na ndio unaona kwenye huduma huu sisi tumejirudisha chini. Tumerudi chini sawa sawa na waamini wapya. Haleluya.
Ambapo tunajifunza na kujua mpango wa Mungu kwetu sisi. Maana hata wengi wetu mpaka kwenye tumefikia tuko tunajua Mungu ametuitia nini. Ndio unajua kanisa, ndio unaona kanisa la mahali kazi yake ni kukulea mpaka ufike ufananie mwalimu. Tumefundishwa asubuhi ili kila ambacho mwalimu anafanya na wewe unaweza ukafanya. Mtu anakuwa kanisani Januari, ameokoka Januari, mwaka ya kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hata maombi hawezi. Hata mkimwambia asimame aombe abariki chakula tukule, hawezi. Hata ukimwambia haya tuanzisha mkutano huko kwa maombi, hawezi. Hatumemaliza mkutano sasa maliza kwa maombi, hawezi. Hiki ni kiungo ambacho hakifunction. Na kwa sababu hiyo wewe hata wewe mwenyewe angalia kwenye mwili wako. Kiungo chochote ambacho hakifanyi kazi sawa sawa, utakuwa na ulemavu pande moja, si ndio? Sasa watu wengi, kuna watu ambao wanaleta ulemavu katika mwili kwenye kanisa la Kristo. Kwa sababu gani? Hawa function. Na utaweza kufunction tu inavyostahili wakati ambapo uko kwenye haya madarasa. Haleluya. Maana haya madarasa tutaangalia kila tusehemu sehemu, tusehemu sehemu. Angalieni kwenye kule tumetoka. Tumekuwa tukiangalia tusehemu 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 sehemu kwenye haya madarasa. Wale ambao tulianza na wao na wale ambao wamefuatilia haya madarasa wanaweza wakaona hizi tumeangalia tu sehemu sehemu, na bado kuna sehemu nyingi ambazo tutaangalia mwisho wa siku. Unapokuwa kwenye kanisa uta function. Hata ukitoka kwenye hili kanisa uende lingine, huyo mchungaji atafurahia, huyo mchungaji hatapata kazi ngumu, atasema hakika nimepata mshirika hapa, si ndio? Utakuwa mshirika wa kutamanika na kujifunia. Ni kama mfano huwa anasema wazazi wasipofundisha wasichana wao vizuri. Kumbuka huyu msichana hautakaa na msichana kila siku, si kila wakati. Msichana atatoka aoleke. Mwanaume anataka akutane na msichana ambaye amefundishwa na mzazi vizuri. Anakuja anakutana na mtoto huku mfundisha vizuri, hajui hata kuoka. Nikisema hajui kuoka, nataka uangalie umbali sana. Hajui hata kuoka. Hajui kupika. Hajui kutunza nyumba. Anatengeneza bedroom vizuri, lakini ukienda anatengeneza sitting room vizuri. Ukienda bedroom, my friend, utalia. Huko ndio kumesongeshwa mavi ya watoto, kumesongeshwa kila aina ya uchafu. True. Zi watoto kwani wanafanyanga nini? Hizo uchafu zote zimewekwa hapo chini ya kitanda. Mzee unaangalia unasema huyu ndio tutakaa na yeye. Kuoka ni shida. Sasa nini itafanyika? Hata hawezi haya namba 1 kukaribisha wageni ajui. Ameolewa kwenye boma lenu, hawezi lea wazazi wako. Kumbuka mama yuko hapa anafaa mlee. Mama amefurahia kwamba sasa angalau amepata mtu wa kumlea. Mama ametulea na sisi tunafaa tumlee, si ndio? Hajui kulea wazazi. Sasa nini ambacho utafanya? Mama wazazi wako watakwambia huyu kijana yetu hapa ulianguka zero. Advice tu rahisi na nyepesi. Mtume kwa wazazi aenda afundishwe. Kunawezekana hata hana adabu namna kuongea na watu. Sasa anarudishwa nyumbani. Anarudishwa nyumbani aende afanye nini? Afundishwe. Akielimika arudi. Ndio sababu unaona haya mafundisho ambayo tunajifunza ni ya muhimu sana. Itakusaidia hata wakati ambapo hauko kwenye huduma huu. Hautamtaabisha mchungaji ambaye utakuwa chini yake. Ataenjoy, atafurahia. Atasema kweli hakika mtu ambaye amekulea, amelepa, amefanya kazi ya muhimu kwenye maisha yako. Si ndio eh? Ama wakati utaenda huko mbeleni, umeenda huko kwenye huduma yako, itakusaidia. So leo tunajifunza sasa mimi ni mwanafunzi. Hilo ndio somo. Yaani ndio heading yetu leo. Sasa mimi ni mwanafunzi. So mtu ambaye yuko kanisani ni mwanafunzi, si ndio? Mtu ambaye yuko kanisani ni mwanafunzi. Mathayo 28. Hey, Mathayo ametokea wapi? Ai. Ai. Matthew 28:18. Soma mpaka 19. Sister Margaret yuko hapa, ako chonjo kabisa kutusomea. Mathayo 28:18 mpaka 19.
Leo kichwa cha somo leo ni sasa mimi ni mwanafunzi. Sasa mimi ni mwanafunzi. Nikisema sasa mimi ni mwanafunzi, so tukijifunza leo unajifunza ukijiona wewe mimi ni mwanafunzi. Si ati nikisema sasa mimi ni mwanafunzi unasema huyo mwingine. Unajua unaweza kuwa wewe una point kwa mwingine ndio mwanafunzi. Kaa kwenye hiyo nafasi kwamba mimi ndio naongelewa mwanafunzi sasa. Mathayo 28:18 mpaka 19.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
20.
20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari.
So Yesu katika kutoa agizo kuu, hapo ndio mahali ambapo huwa tunaita agizo kuu. Hapo ndio mahali ambapo agizo kuu limetokea. Yaani watu haya kuanzia tu hapo 18 hapo ndio huwa tunaita agizo kuu. Agizo kuu. So Yesu katika kutoa agizo kuu kwa wanafunzi wake anasema enendeni. Yesu katika kutoa agizo kuu kwa wanafunzi wake anasema enendeni. Enendeni. Agizo kuu lilitolewa kwa Petro peke yake, kwa wanafunzi wote waliokuweko pale, si ndio? Wanafunzi ona, Biblia inasema tumejengwa kwa msingi wa manabii na mitume, si ndio? So hawa wanafunzi si ndio mitume wa Yesu? Haya, hawa ambao Yesu enendeni, manake anawatuma, si ndio? Amewafanya mitume. So kama tumejengwa msingi wa manabii na mitume, manake fundisho hatuwezi fundisha fundisho nje ya manabii wa Agano la Kale na kile ambacho mitume wamefundisha. Haleluya. So fundisho la Kristo ni fundisho la mitume. So kama tumechengwa pale, manake hatuwezi tukapangua kilichochengwa. Mafundisho yetu yako pale. Bwana Yesu asifiwe. So manake wale watakaosaliwa kutokea kwa mitume, hilo hilo agizo kuu litafanya kazi kwao. Tuko pamoja? So nataka tuone kwamba wanapoambiwa enendeni, wanaenda waambiwa waenda wafanye wanafunzi. Asubuhi tumefundishwaje? Mwanafunzi anamfanania mwalimu wake. Anafika mahali ukuaji wake ni aanze kufanya kama mwalimu wake. So hata yeye hilo agizo kuu litafanya kazi kwake. Hata yeye enenda, si ndio? So mwalimu ndiye atakayejua baada ya kukulea, baada ya kukufikisha mahali, atakwambiaje? Enenda, si ndio? Hata akutumi, unajua utumi, unajua watu ndio nilete hivi. Kuna mtu anaweza kuja, mtu anapokuja katikati yetu na tunaenda kufanya uinjilisti, hatakaa kando, anakuwa humu ndani, si ndio? Ile kila kinafanywa na yeye anajifunza, si ndio? So anajifunza practically na kanisani, si ndio? Nje ni practically, eh? Si mnafanya practically. So atakuwa anaona practically, lakini akija kanisani kuna mafunzo, si ndio? Yale mafunzo atakuwa anajifunza mafunzo, alafu anaona practically, kwake inakuwa rahisi, si ni kweli? So enendeni, manake baada ya kukaa na wanafunzi 40 days, ukiongeza miaka 3.5 ambayo alikuwa nao, akawatuma. So anapowatuma manake sasa anajua kwamba wanaweza wakapeana kila ambacho yeye alikuwa anapeana, si ndio? Wanaweza wakafanya kila ambacho yeye amekuwa akifanya duniani akiwa pamoja na wao, kwa sababu walikuwa na wao na waliona na walishuhudia kila kitu. So wanaweza wakafundisha na pia wakafanya practically, si ndio? Glory to God. So Yesu katika kutoa agizo kuu kwa wanafunzi wake anasema enendeni. Alafu enendeni. Hebu nisomee hapo tena. Anasema, ama acha nisome. Anasema basi enendeni. Alafu anasema mkawafanye mataifa yote. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha. So mwanafunzi anafundishwa. Tumesema sasa mimi ni mwanafunzi. So mwanafunzi anafaa afanye nini?
Afundishwe. So kazi ya mkufunzi ni kucreate muda wa kumfundisha nani? Mwanafunzi. Tuko pamoja? So anasema enendeni. Alafu kuna neno na kuwafundisha. So kwa hiyo mtu anapookolewa baada ya kuamini Injili. Kwa hiyo mtu anapookolewa baada ya kuamini Injili kama ilivyoandikwa na Marko 16, 15 na 16 mpaka 16. Kwa hiyo mtu anapookolewa baada ya kuamini Injili kama ilivyoandikwa na Marko 16, 15 mpaka 16. Tusomewe.
Marko 16.
Nirudie alafu some. Nimesema kwa hiyo mtu anapookolewa, one, wanaofundishwa hapa, wanaofanywa wanafunzi manake wameokolewa. So jambo la kwanza ni mtu aokolewe kwanza. Jambo la kwanza mtu afanye nini? Ahubiriwe Injili, afanye nini? Aokolewe. Baada ya kuokolewa afanywe nani? Mwanafunzi. Amen. So baada ya mtu kuokolewa na kuamini Injili kama ilivyoandikwa katika Mathayo 16, 15, 16, soma
Marko 16, 16.
15 mpaka 16.
Kuanzia 15. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote. Ehe. So kuna kuhubiri Injili kwanza, si ndio? Kitu cha kwanza ni kuhubiri Injili. Ehe.
Anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka,
So hiyo Injili mtakayoihubiri, atakayeiamini ataokolewa. Ehe.
asiyeamini hatahukumiwa.
Ehe.
17.
16 tu. So kuna kipengele hiki anasema enendeni, si ndio? Enendeni. Kwenye Mathayo enendeni, kwenye Marko enendeni. Haleluya. So Marko anasema vizuri, anasema hii enendeni huku ni kwa ajili ya kuhubiri Injili. So kwanza kitu kinachotangulia ni Injili ihubiriwe. Maana utafanya wanafunzi wa kutoka wapi wakati hawajaokolewa? So haya, umeenda kufundisha, umeenda kuhubiri, hujapata hata mmoja, utafanya wanafunzi? So lazima kwanza uhubiri Injili, watu waamini Injili, waokoke. Wakiamini wanaokolewa. So vitabu viwili vinatuonyesha neno enendeni. Alafu kuna neno na kuwafundisha kwenye Mathayo, anatumia neno na kuwafundisha. Alafu so ni hatua inayofuata, kuwafundisha ni hatua inayofuata kama ilivyoandikwa na Mathayo. Kuwafundisha ni hatua inayofuata. So kwanza kuna kuhubiri, enendeni mkahubiri. So umeenda umehubiri, umepata watu. Hao watu hatua gani inafuata ni kuwafundisha. Sasa huko ndio waweke kwenye madarasa. Umeenda kuhubiri Injili, watu wameokolewa. Baada ya kuamini, maana wameamini wameokolewa. Baada ya kuokolewa, maana yake hatua inayofuata ni nini? Inayofuata ni kuwafundisha, kama vile Mathayo anaongelea. So kuna neno wanafunzi. Kuna neno wanafunzi. Nitasoma tena. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, hiyo ni Mathayo 28. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kuna hilo neno wanafunzi. Kuna hilo neno wanafunzi. Neno wanafunzi lilitafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki mathetes. Mathetes. M A D H E T E S. Mathetes, mathetes, mathetes. Mathetes, mathetes. Wanafunzi, neno wanafunzi, neno mathetes. M A D H E D, not for dog. Ile ingine. Alafu E S, mathetes. Tumeandika mathetes. Tumeandika mathetes. Tumeandika mathetes. Nimespell M A D H E D E S, mathetes. Sasa Kwa hili neno mathetes tunapata neno maths. Kutokana kwa hili neno mathetes kuna neno math, M-A-T-H, math. Kutokana kwa hili neno mathetes tunapata neno math, M-A-T-H. Ni neno la kale lililotumiwa kurejelea juhudi za kiakili. Neno math, hilo neno math, M-A-D-H, ni neno la kale, ni neno la kale linalotumiwa kurejelea juhudi za kiakili. Juhudi za kiakili. Hilo neno math linafanya na kuhusiana na akili. Na pia kuna siku moja tulijifunza pia, chini somo kale tulijifunza nikagusia hilo neno math. Hapa kanisani. Ilikuwa wakati wa uinjilisti. So hilo neno math ni neno la kale linalotumiwa kurejelea juhudi za kiakili. Linashughulika na muundo wa mawazo. Hilo neno math. Unaweza ukaandika neno math linashughulika na muundo wa mawazo. Ule mfumo wa mawazo, ule muundo wa mawazo. Unaona vile mawazo, namna mtu anavyowaza, Namna mtu anavyowaza. So linashughulika na muundo wa mawazo. Hivyo basi neno mathetes linamaanisha mfuasi. Hivyo basi neno mathetes linamaanisha mfuasi. Mfuasi. Neno mathetes linamaanisha mfuasi. Mfuasi. Neno mathetes linaongelea mfuasi. Sasa tunaenda tu taratibu. Mtu tumeandika hiyo neno mathetes lina maana ya mfuasi. Sasa sikia. Mtu anayeitwa mfuasi ni mtu anayefuata katika fikra zake. Mtu anayeitwa mfuasi ni mtu anayefuata katika fikra zake. Mtu anayeitwa mfuasi ni mtu anayefuata katika fikra zake. Mtu anayeitwa mfuasi ni mtu anayefuata katika fikira zake. Na hili neno limetumiwa sana na Wayahudi. Hilo neno mfuasi limetumiwa sana na wale walimu wa Kiyahudi, wale walikuwa walimu wa Kiyahudi. Kama kina Nikodemo. Walitumia sana hilo neno. Kama wale walimu wa Kiyahudi. So walikuwa yani hao wanapokuwa na mfuasi, hao sasa tunatumia hao wanapokuwa na mfuasi walikuwa wanawapa Torati. Wanapokuwa na mfuasi ama wafuasi wanawapa Torati. Torati maanake vitabu vya Agano la Kale. So walikuwa baada ya kuwa na wafuasi watawapa Torati, nikimaanisha vitabu vya Agano la Kale. Walikuwa wanawapa wasome. Walikuwa wanawapa wasome. Walikuwa wanawapa wasome. Alafu namba ni kusoma, alafu pia kukariri kwa ajili ya mawasiliano yenye ufanisi. Kukariri kwa ajili ya kwa ajili ya mawasiliano yenye ufanisi. Kukariri kwa ajili ya mawasiliano yenye ufanisi. So walikuwa ni kama saa hii unaona Myahudi, Waislamu. Waislamu wakiwa na wafuasi wanawapea Qurani, si ndio? Unapewa Qurani usome na kukariri, si ndio? Unasoma na kukariri. So unakariri kwa ajili ya mawasiliano yenye nini? Ufanisi. Haleluya. Kukariri Biblia ni mbaya? Sio mbaya, si ndio? Kukariri Biblia ni vizuri, ni kwa ajili ya mawasiliano yenye ufanisi. Unajua tukikariri Biblia mfano, wakati mwingine unaona, one, nasoma na kukariri. So mara nyingi ikiwa hapa utasoma Biblia yote, Genesis, usome tu hizo story yote unaijua na ukaikariri. So tukisema wakati tutakuwa tunataja kitu, yani wewe unayefundisha, yani wakati ambapo utakuja kutufundisha, tumekuambia wewe, wani umeikariri, imejaa hapa. Naona Muislamu anajua mpaka Biblia, ameibeba hapa. So unaona sasa wakati mtu atataja kitu, sisi wana kwanza kutafuta. Kuna wakati tumepatana na hatuna Biblia, si ndio? Tunaweza sasa unaona mnaweza inakuwa rahisi mwalimu apate shida. Ukienda kwa Muislamu, ukijaribu kuongelea Biblia, yeye anajua mpaka kwenye iko na anakusomea off-head. Wewe unatafuta usome, yeye anakuambia ngoja, acha tu nikusomea, acha kusumbukana ndugu. Sasa kuna huo umuhimu, sema yani sichukue kwa lengo mbaya, si ndio? Ukichukua kwa lengo mzuri, wakati mmekutana, chukulia mfano mko gerezani, wale umepatana uko gerezani wewe na wale umepata gerezani ni watu ambao walikuwa wamepitia, wamesoma hiyo mafundisho. Unaona, hamuhitaji hata Biblia. Ni rahisi sana kukonga vitu, anajua ni wapi inatokea, ni wapi inatokea, ni wapi inatokea, si ndio? So mwanafunzi maanake ni yule tukitokea kule, maanake walikuwa wakipata mwanafunzi watampa kitabu kile cha vitabu vile vya Torati, alafu wapate kusoma na kukariri kwa ajili ya nini? Ya mawasiliano, waweze kukariri. Tumesema kukariri kwa ajili ya mawasiliano yenye ufanisi. So mwanafunzi ama mfuasi, neno mwanafunzi ndio mfuasi tu bado. Mwanafunzi ama mfuasi, mwanafunzi ama mfuasi ni kama mwanafunzi anayejifunza ujuzi chini ya bwana au mwalimu wake. Au acha nisitumie neno kama. Mwanafunzi ama mfuasi manake ni yule anayejifunza ujuzi chini ya bwana wake. Nikisema bwana wake manake yule ambaye anamfunza, chini ya bwana ama chini ya bwana au mwalimu wake. Unaona mwalimu wake anaweza itwa bwana, si ndio? Chini ya bwana wake ama mwalimu wake. Tunajua nikitumia chini ya bwana linaweza likafunction pia kwa tajiri, si ndio? So tajiri wako unajua msungu sana sana, msungu akitaka kuajiri kazi lazima uwe unajua kupika, atakufundisha. Sasa atakuwa anakufundishia tu hapo jikoni, ana vitabu bado. Wasungu saa hii akipikia chakula yake akipika usikie nyingi hata atumie akili. Vingi unaona ameweka kitabu mbele. Zile recipe anasiweka hapo mbele. Hata muhindi, mimi nimefanya na Wahindi, nimefanya na msungu kidogo, nimeona akipika chakula. Muhindi anakuwa lazima hiyo recipe kuweko pale. Anaangalia ndio asikosee kitu moja. Maana akikosea tu hata kitu kimoja ladha inakuwa tofauti. Ndio sababu Mungu anijalie siku moja huku mbeleni tukue na nini nawapikia food. Hiyo msilete upasta hapo. Hiyo msikate kula ati pasta ndiye alipika. Hiyo tu inakuwa mimi nakuwa tu jikoni, naamka mapema na wengine. Lakini mimi ndio nisimamie jikoni. Mimi ndio na make sure chakula imeshamalizika yote. Alafu wakupakua hao watakuwemo. Bora kila kitu. Yeah. Si utani by the way. Si utani. Unajua, acha nikwambie mimi before nipike food. Mimi ona tu vile nimekaa hapa. Nikisema sasa nataka kwenda nikisikia tu hamu ya kukula githeri, najua mpaka taste yake before nipike. Huo ukweli, na si ati nimeenda catering. Mimi nikipika chakula nachuanga taste before nipike food. So najua ni nini cha kuweka kwa hiyo chakula mpaka ilete hiyo taste. Ati anashaka. Najua ni nini ya kufanya nini. Ndio mimi si rahisi kupika chakula hivi hivi. Yaani ati nilikuwa napika tu by the way. Mpaka ni make sure huwa najaribu viungo vyote vyenye hiyo viungo vyote vyenye vinafaa kwa hiyo chakula viko. Ndio iniletee taste. So nikipika chakula ikosa hiyo taste, najua hapo sijakonga penyewe. So wewe nikiona unapika food kwa nyumba mfano, mama amesema leo tunakula kitu fulani, unajua nakuwa nimeshapata taste. So akileta hiyo chakula ikosa hiyo taste, chichasia.
Sasa unajua mimi, by the way, mimi chakula chenye unaweza sikia watu wanasema wana enjoy, wanafurahia hii chakula ni kitamu. Mimi naweza kaa tu chini nasema kitamu. Nimesema kwa sauti, nasemea tu moyoni. Kitamu. Kitamu. Ndio sababu mimi nikifanya na Muhindi, Muhindi ako akipika chakula, chumvi ikiwa mingi, Muhindi anajua kureduce chumvi. Ambapo wewe hujui. Wewe chumvi utaongeza, chumvi kipita utaweka maji. Na kuna viungo vyenye utaweka hiyo chumvi irudi chini. Kuna ukipika chakula inakuwa kata. Inakuwa kata kama umeshawahi kula kitu kama ndimu ndimu hivi, yani unaona imekuwa kata, wanatumia jina kata. Kuna vile wanaweka viungo vingine ina balance, chakula inarudi sasa. So Muhindi akionja atakwambia hii iko kata, hii haiko sawa. So kuna vile ataweka hivyo viungo ina. So unaona kuna viungo tu vya kuongeza vinakaa sawa sawa. Kuna chakula kinahitaji uongeze kitu ya sukari sukari kidogo. Siku hizi unaona machapati inajazwa tu, mandazi imejazwa masukari, unashindwa hii nini. Kuna chakula inahitaji kasukari, si kila chakula unaweka sukari. Ndio sababu mzungu akipika chakula, kuna chakula lazima iwekwe whisky, pombe. No, not whisky.
Wine.
Wine. Lazima iwekwe wine. Ndio ilete taste yake. Ukipika pila hii akionja tu atakwambia kuna kiungo moja huko. Sorry. So ni hivyo. Ni hivyo. So mwanafunzi ama mfuasi ni kama yani mwanafunzi ama mfuasi ni yule anayejifunza ujuzi chini ya bwana au mwalimu wake. Maanake unajifunza ujuzi. Ndio nikaleta mfano, hata tajiri yako anaweza akakuajiri na akakufundisha. Maanake unapokea ujuzi chini yake. Unapokea ujuzi. So atakuwa kama mwalimu wako pia. Hivyo basi matokeo yake ni mwanafunzi huyo kuwa kama bwana au mwalimu wake. Tumejifunza asubuhi hivyo. Hivyo basi matokeo yake ni mwanafunzi huyo kuwa kama bwana stroke mwalimu wake. So kama mzungu atakufundisha kupika chakula, anataka upike chakula ambayo italeta taste kama ile yeye anataka, ama maji unachanganya jamii. Mtu anakuambia amekufundisha kupika alafu akute unapika taste zinaenda kutembea kule. Unajua hii chakula inaweza ikaleta taste moja wakati ambapo umetumia viungo vinavyo stahili. Ukikosa kiungo kimoja, mtu akitest atakwambia. Na ndio sababu Injili unafaa ujifunze, unapojifunza neno la Mungu chini ya mwalimu wako, unafaa uwe kama mwalimu wako. Ndio sababu ukiongeza itajulikana, ukipunguza itajulikana. Wale ambao wanajua atasema hapa amepunguza, hapa ameongeza. Ndio sababu mtu anaweza fundisha ukasema huyu anajaribu kumpita mwalimu wa. Sisemi hapa kanisani, hapa standard inaendelea vizuri, haleluya. Lakini sehemu nyingi unaweza kuta wakati mtoto amesimama akianza tu kufundisha, hapo unaweza jua huyu anakaa kwenye mwalimu, mwanafunzi ampiti mwalimu wake, si ndio? Sasa yeye ako kwenye hiyo position ya kumpita mwalimu wake, sasa anaongeza. Ama kuta mwingine anafundisha lakini anapunguza. Ndio sababu naleta mfano wa chakula. Mtu amekufundisha ama nimekuletea viungo vyote viko hapa. So mimi nimetarajia test fulani ndio itatokea. Alafu sasa utaleta chakula na test. Kuna vyakula vingine vinahitaji test kidogo ya pilipili. Lakini kwa sababu huko kwa manyumba wengine hawakuli pilipili, wengine hawakuli Royco, mnaona tunakulanga vyakula tu kwa sababu ingie humu tumboni ilete. Basi wewe unakaa peke yako unaweza pika vile unataka. Wewe unaweza pika vile unataka. Lakini wakati utafikia hapo, yaani tunakwambia hivi vyakula unakula tu kwa sababu hakuna maana huyu akuli pilipili, huyu akuli Royco, huyu akuli kitunguu saumu, huyu akuli chinja. Jameni.
Mwingine anaweka kwa mayai supu.
Huyu na akuli nyanya, huyu akuli vitunguu. Kwangu naona hata Feva utaona anatoa vitunguu.
Ati mayai haina supu siwezi kula.
Bwana. Yaani sasa
Hata wale wengine ugali.
mwingine hataki supu. Na si vyakula zote unafaa upike kafu kafu. Kuna vyakula vinahitaji supu.
Ni ukweli, pasa naambia ukweli. Hata hapo nyuma mimi sikuwa najuanga ugali mbichi na yenye imeiva.
True, ni kweli. Unajua kuna yani unazoea maisha mpaka unakaa tu hapo, oh, tufanyeje humu ndani?
Nilikuwa najuanga ugali ni dakika 5 mimi nimetoa.
Tufanyeje? Na hata kuna watu wanakula ugali mbichi.
Na
Ana otherwise.
Nimesikia hata kuna chai mbichi. Hata chai.
Chai iko.
Sasa uliza huyu anajua mbichi.
Chai. Yes.
Hata ile imeungua pia iko.
Chai mbichi tu kileta hivi mtu hata ikiwa tu kwa kikombe anakwambia hii ni mbichi hata kabla hajaonja. Mimi kwangu ikipikwa chai mbichi najuaga. Naambia mama, hii chai leo. Hebu fuatilia hii chai kulikuwaje? Unasikia oh, ilifanya tu hivi. Wakati ilifanya tu hivi wakatoa. Hiyo chai haiwezi kufurahisha kukunywa. So inahitaji chai ive vizuri. Ive kweli kweli. Hata ukionja.
Kati yangu imeiva.
Mwingine apike mbichi na tena machani yameinyima.
Hata sijui kama imeungua ama.
Bora chakula imeiva.
Ndio sababu mimi chapati si rahisi kula chapati kwa sababu ya upikaji wa chapati. Unaona upikaji wa chapati. Sasa naweza prefer ni kule kuna chapati, kuna jamaa wale wa jamaa wa wale wa Uganda wale.
Burundi ama Uganda.
Wale wa Burundi ama Uganda.
ni wa Uganda.
Walianza wa Uganda, wale walianzianga hapa Sweet Water.
Ni wa Uganda.
Walikuwa Uganda.
Ni wa Uganda.
Wale walianza kupika hizo chapati. Taste. Taste. Chapati ni taste. Watu wanapikanga chapati mpaka unasema hii naye chapati. Ziko huko kwa barabara tu. Haina taste. Lakini ujue watu ambao wanakula, mtu ajui, ujue kuna watu nao hawajui taste, ni kama wale wa injili tu bado.
Bora imeshiba
Iwe hii ya panda mbegu hapo tu, yani inampepa tu na kila kitu. Yaani kuna mtu chapati haina hata taste na anakula kweli kweli. Mpaka anasema hii chakula ni tamu sana.
Ingine ngumu.
Sasa mtu kama hata kija kwa injili hajui kuangalia humu ndani, ajue taste yake ina hii ni neno. Bora tu anaitwa linaitwa neno la Mungu. Akitanganywa humu kila kitu, confusion zote humo ndani, tusonge na mbele. Ndio anaishi with confusion, unaona? Lakini Mungu atatusaidia. Tutapeleka wamama waende wasome. Lakini by the way, sikizeni. Watu leo haufai kulaumu watu. Kuna watu ambao bado wana mentality ya miaka iliyopita. Bado tu yako kwa mfumo wa yani my friend, ufai kuwa na kabore sahi. Sahi mambo imeenda, watu wame upgrade. Vitu zote ziko kwa mtandao. Wewe umepaki na kasimu. Ati hizi simu hazikwangi mzuri. Afadhali kaa tu, kaa inaitwa analog na digital na one. So ukae, usikae digital, ukae wapi? Analog, kaa analog ndio wewe.
mpaka umeletewa ya loan.
Hii akili inahitaji baada akili yako inafaa i upgrade at more vitu zinaenda
Usiseme una.
Ikichange.
advance, unaona? Vitu zikichange unafaa uchange hapa. Watu saa hii mtandao kuna kila kitu, hata masomo ya watoto shule mtandaoni. Kwenda kujifunza kupika, mama, wasee, unangojea upelekwe catering. Unaweza tumia simu ukajifunza catering ikaisha. Kuna mtu amejitolea muda wake, akili yake, ujuzi wake kufundisha vizuri. Enda jifunza. Kila tu utakarimika ni bundles peke yake. Vitu nyingi zimejaa hapo. Lakini unakuta watu wamekwama kwa analog.
Kama mimi mdozi wangu mwenye amekuwa naye Ngong, kama anakuuliza kama unajua kitu, atakupigia simu kama usiku anambia, "Karo, hebu nipikie hapo Spanish tortilla." Hujawahi sikia Spanish tortilla. Na unajua yeye amekata simu na simu yako hutamwambia ati sijui. Ukimuuliza anakuuliza simu yako inaingia nini? Si wifi iko kwa nyumba. Eh, anakuja tu nakwambia, "Ah, hebu nikipikie kitu fulani." Akuuliza simu yako inaingia kwa wifi. Sasa unaona tu kwa laptop yeye anaendelea na kazi yake. Yeye anangojea chenye atakuitisha uende.
Umeelewa?
Mwenyewe unasikia Spanish lakini
Si unaona tu pale unapata tu ni vitu tu ziko online na si imagine hata si vitu ngumu.
Yeah, kila kitu kiko. Saa hii
imesound kama Spanish.
mtu hahitaji kwenda kwa salon, aenda ajifunze. Unaenda unanunua tu hizo za kufanya practical. Nenda kwa YouTube, search, unaanza kujifunza na YouTube. Mwisho wa siku umejua. Kama unahitaji maybe tu maelekezo kidogo kidogo, utafute mwalimu, lakini vitu nyingi ziko wapi? Ziko pale.
Vitu mingi ziko hapo. Hata mimi hii kazi yetu tunafanya, kuna mashini fulani sikuwa najuanga inafungwa aje. So siku moja nikapatana mtu anataka nimfungie. Nilichukua tu simu nika Google na nikaletewa video venye hiyo kitu inafungwa na nikaifunga hivyo na ikabamba.
Hizi vyombo ambazo tunataabika nazo hapa, hizi vyombo huhitaji kufundishwa. Uko na simu ya inachukua kamera, wakati inafungwa uko pale. Yule fundi anaitwa Deno ndio imempa elimu. Anachukua wakati kuna vitu anatoa, maana akirudisha alijuanga itamletea shida. Anapika kila kitu, anapika kila kitu. Wakati wa kurudisha hiyo ndio inamsaidia. Chukua vile inaunganishwa. Hata kuta kama imeunganishwa hapo, chukua pole pole mpaka kwa keyboard mpaka mwisho. Kesho njoo tumia hiyo kuanza kufix kitu kimoja kimoja mpaka umalize. Sasa unataka tufundishe ufundishwe nini?
Unaweza choma.
Huwezi. Ujue number one, for example, nikikuja hii na vyombo nikwambie, uniambie nataka utoe elimu ya kufunga hii vitu, mwisho kutoanisha sitakuwa rahisi. Maana saa ile naunganisha, kama nimefunga hivi sikutoanisha ni kufungua. So one, ukiniambia nataka nikuonyeshe kufix na unichukue video, nitakwambia number 1, number 2, number 3 mpaka mwisho. So wakati utakuja number 1, ndio ukitaka usichome vyombo, utareduce volume zote, siwe chini. So hapo ndio nikisha make sure ziko chini zote, nianzia pale, nitaanza na hii, nianza na hii, nianza na hii, nianza na hii mpaka mwisho wa siku. Alafu nikitaka kufix nitakuonyesha, unafinya hapa inawaka, inafinya hapa inawaka, songesha volume kidogo, songesha hii kidogo, unasikiza sauti imeanza, he balance hivi mwisho wa siku. Sasa unataka tukufundishe lini? Ni vitu tu ambazo unaweza kuja kuchukua, ukishachukua kwa simu, kesho utakuja mwenyewe kuangalia. Mwisho wa siku umefix vyombo, umetubalansia kila kitu iko sawa mpaka sauti. Haya, wewe kaa ungoje. So watu wanafaa wa hapa watu watoke kwa analog. Watu wana mitandao, wewe unasema unajua hizi simu za mitandao zimejaa uchafu ndani.
Yeye ndiye anatafuta ile.
Na umekaa kwenye analog, vitu zinakupita. Watu wanasonga mbele, wewe uko pale. Watu wanakimbilia pande hii, wameona kwa mtandao, wewe pato uko pande hii. Kwani mlifika saa ngapi huko? Kwani hukuona news? News ilikuwa kwa TV, ilikuwa tu kwa simu peke yake. Yaani ajabu sana upatikane uko na simu ya black and white leo. Ukweli akili inapo vitu zinapoendelea unafaa akili yako ndio huu ulimwengu uwesani nao ukikaa na huu akili za kitambo huwezi ishi huko. Huwezi ishi huko. Huwezi ishi huko. Kitambo mafundi wa redio ndio kutengenezea redio ilikuwa ile kitu inaitwa IC ya redio haikuwa inapimwa. Sasa kujua kama imeungua ndio ilikuwanga bala. Maana haikuwa na, haikuwa, yani ilikuwa inajulikana hiyo ipimwangwi. Sasa kujua kama imeungua ndio shida. So inabidi atoe aweke nyingine, alafu aone kama haitafanya. Ikifanya ajue ilikuwa imeungua. Ama zingine zinaungua inalipuka kidogo. Ama inakuwa na kamoshi mahali. Lakini siku hizi wanapima. Kitambo ilikuwa fundi aende kwa redio kwa mashine kutafuta penye pameharibika. Ajaribu kila tu, yani anapahatisha kila mahali, kila mahali, kila mahali. Haikuanga rahisi. Saa hii ukipelekea fundi hiyo akisha tu iwaki. Anajua ni wapi pa kuanza. Ni kama mokani. Wewe ukienda kwa stima, stima asifanyi. Unataka kupahatisha, anaenda direct. Anajua kama ifanyi one, mahali pa kuanzia ni mahali fulani. Kama hapo kuna hapana shida, mamba tu nitaenda mahali fulani. Kama hapana shida, nitamalizia mahali. Mpaka hapo mahali upate mahali pamoja. Sasa kama nimeangalia taa siwaki, sehemu zote ziko sawa. Ni nini ya mwisho? Bulb zimeungua zote.
So nibadilishe bulb. Ndio haya, nilete tu rahisi. Wakati hizi vyombo, kuna wakati nilikuja hapa kama inaleta shida. Nikaambia, nikaangalia, nikaangalia, nikaangalia. Umeona mmefix vizuri. Shida iko wapi? Nikaambia hapa nyuma, nikaangalia hapo nyuma nikaona kuna kapato. Moka ni akasema, yani hii tu ndio inatukulisha akili. Leo nimekuja kufika tu hapo nasikia vile vyombo zinaimba. Yaani sauti itoki. Nauliza Moka ni shida, Moka ananiambia hii vyombo ujue haifanyi. Tukajaribu jaribu na kweli sauti iko chini. Sasa nikaangalia wamefix kila kitu vizuri. Sasa kuna next kwenye nafaa niangalie, kuangalia. Nikaambia, nikaona hizo pattern zile za chini kabisa, zile za kale ya nini, zote zimefungwa zote. Na hizo ndio zina balance speaker zote mbili. Ikiwa katikati zitaimba both. Ukiweka pande, ukizungusha iende pande moja, umeblock pande moja, pande moja inafanya. Kaambia Moka ni nani alifanya hii? Si ulikuwepo? Tukafanya hivi ikaanza kuimba. Moka ni anasema sasa hii ndio inatukula hii akili yote. So kujifunza kuna umuhimu. Lazima unapojifunza unakuwa makini ili utoe exactly matokeo ya kile ambacho umefunzwa. Haleluya. So mtu anaitwa mfuasi ni mtu anayefuata katika fikira zake. Si tumeona hilo? Mtu anayefuata katika fikira zake. Haya, so tulikuwa tumesema mwanafunzi ama mfuasi ni kama so tumesema tusitumie neno kama. Mwanafunzi ama mfuasi ni yule anayejifunza ujuzi chini ya bwana au mwalimu wake. Hivyo basi matokeo yake ni mwanafunzi huyo kuwa kama bwana au stroke mwalimu wake. Kwa maana hivyo mwanafunzi ni yule anayejifunza. Maanake mwanafunzi ni yule anayejifunza ili mwisho wa siku atoe matokeo inayofanania mwalimu wake. So unapoitwa mwanafunzi, manake umewekwa kwenye darasa, mwisho wa siku ufananie mwalimu au bwana wako. So waamini waliitwa wanafunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Waamini waliitwa wanafunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Waamini waliitwa wanafunzi. Kumbukeni neno wanafunzi. Matendo ya Mitume 6:1. Utasoma mpaka nitakwambia vifungu za kusoma. Soma kuanzia 1, soma. Matendo ya Mitume 6:1.
Mstari wa kwanza. Anasema hata siku zile wanafunzi
Hata siku zile wanafunzi
walipokuwa wakiongezeka hesabu yao,
walipokuwa wakiongezeka hesabu yao,
walikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waibrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Number 2.
Anasema wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi, wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu,
Inaitwa jamii ya wanafunzi. Haipendezi.
sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Number 7.
Mstari wa 7, neno la Mungu likaenea
Neno la Mungu likaenea. So lilienea kwa sababu kulikuwa na wanafunzi. Walikuwa wanakusanyika.
na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana
Ikazidi sana katika Yerusalemu.
katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
So jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Imani ya kina nani? Wanafunzi. Si ndio? Wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa pamoja. Matendo ya Mitume 9:1.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza.
So inamaanisha kwamba tunapokuweko mali, yani wakati mwanafunzi anafundishwa, mwanafunzi anaenda kutoa matokeo sawa sawa na mwalimu. So anaenda afanye sawa sawa na mwalimu. Manake kupitia hiyo, hebu niambie, huyu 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 wote tukitoka, tunaweza tukaenda tunaweza tukapika injili kweli kweli, na mwisho wa siku, chukulia mfano, huyu amekuja na mtu, amekuja na huyu, unaona vile jamii ya waamini inaongezeka. Haleluya. Ni kwa sababu wamefanya nini? Wamejifunza. Wanaenda kufanya kile ambacho mwalimu amewafunza. Alafu inasemaje?
9 mstari wa kwanza. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Wanafunzi. Hilo neno kumbuka, wanafunzi, wafuasi wa Yesu.
Wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu.
Number 19.
Na mstari wa 19 anasema akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski.
Unaona neno wanafunzi? Anasema pamoja na wanafunzi walioko Dameski. So kulikuwa na wanafunzi kwenye maeneo maeneo. Kwa wanafunzi kule Dameski 25.
25. Wanafunzi wake wakamtoa usiku wakamshusha ukutani, wakimteremsha katika kaburi.
Huyo alikuwa nani? Sauli, ndio Paul. So wanafunzi wake, alikuwa na wanafunzi 26.
26. Na Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote.
Kumbuka Sauli ameokoka, mtoto wa mtu muuaji, ameamini Injili, ndio sababu si vizuri kuwaua wachawi. Sauli alikuwa mchawi wa kuua kabisa wanafunzi wa Yesu. Yeye hakuwa anataka watu wengine. Kumbuka hilo. Huyo ndiye hatari sana. Alikuwa anataka tu wanafunzi wa nani?
Yesu.
Si mchawi huyu. So chukulieni kama niwaulize, wakati Sauli anaua wanafunzi wa Yesu, mitume wali, baadhi ya yani kanisa lilijua.
Ndio.
Lilijua. Good. Lingekusanyika alafu limuue kwa maombi. Tunakufedhesha, wanguke na kari, usamwe na nini, usamishwe na maji, sijui nini, tunakupika na magonjwa, lazima ufe. Tungekuwa na faulu. Ndio sababu hata kama umekasirika aje, usilete hasira yako kwa neno la Mungu. Wacha kuwa wachawi. Hata kama alikuroka, kama aliroka mtu akafa mpaka ukaona kweli ameroka amekufa, wacha hasira zako. Kaa tu muungwana, kaa kwenye neno, muombe au mhubirie. Haleluya. Unajua kuna vitu zingine shida ikifika hapo mtu anasema, "Ai wewe unacheza wewe, mtu amekuangusha mtoto wako amekufa, amemroka alafu nipembeleza yeye." Haya. Mwizi anafaa wawe? Hafai kuwawa. Na akikuibia wewe. Unajua kuna tofauti ya kuibia mtu mwingine na kuibiwa wewe. Sasa nataka kuchukulia ni wewe umeibiwa nyumba mzima. Vitu zako na document za maana zimeenda. Nyumba imefagiliwa. Utasema asiwawe ama utasema anapatilisha? Maana hapo unasema asiwawe kwa sababu ni mtu mwingine ameibiwa, sababu usikie uchungu. So mwizi msalabani kuna yule aliokoka. Angewawa. Ha? Sasa mnaona tofauti ya kazi ya Mungu. Mungu hataki watu wauliwe. Hata kama amefanya nini na nini, Mungu hataki afe kwa sababu Mungu anamuona kama mtaji. Huyu Mungu anamhitaji huyo mtu aokolewe. Mungu anayetaka watu wote waokolewe na baada ya kuokolewa wajue iliyo kweli. Haleluya. Unajua unaweza sema, ai mtu akikuibia amekufikisha mwisho, wewe acha uwawe bwana. Sawa. Na unajua nyinyi tu sasa hivi mnajifanya wazuri. Mkifika huku nje, ukisikia mwizi, mwizi, kwanza wewe ndio kwanza kusema, ah huyu awawe tu, huyu awawe tu. Lakini wewe vile umefika kanisani wewe ni mtakatifu sana. Unasema wewe asiwawe.
Ni ukweli.
Wakuta tu wakiwa chemba mati. Usikia, ai mimi mtu anibie. Mtu ani kama Moka ni vile Moka ni ameibiwa ibiwa simu mara kadhaa.
Hata mimi husema mimi by the way husema wawe tu juu hata mimi wameniibia.
Eh? Eh. Alafu. So mifano iko kwa Biblia. Sauli muuaji angeombewa awawe, angeokolewa. Mwizi angewawa wakati alikuwa anaiba, angeokolewa. So watu hao wote wanahitaji nini? Neno la Bwana. Amen. So neema inawafunika bado. Hakuna dhambi inayozidi nini? Neema ya Mungu, si ndio? So neema bado iko juu yao, inawahitaji hao watu wapate kuokolewa. Ndio sababu kanisani wewe si wako ama wako. Na wacha sasa tuwache wa nje, wala hawajaokoka. Kanisani wewe si wako ama wako. So wakati ambapo amekuibia kanisani, awawe ama tumwachilie.
Simu imepoteza tu mkati. Sasa wacha tuchukulie vile tuko hapa. Naona huyu ana simu, huyu ana simu, tuko na masimu hapa. Yaani mwisho wa siku vile tutaanza kufunga funga vitu tuondoke, ukuta simu yako haiko na hakuna mtoto aliingia. So hapa tu ni direct, mwizi alikuwa katikati.
Yeah.
So huyu unataka auliwe au
Neema itosha.
Tukirudi kwenye neno la Mungu, Paulo anasemaje kwa ajili ya wezi?
Watafute kazi.
Watafute kazi amesema wauliwe.
Hapana.
Na kama amepepa mixer ya chachi. Kwa sababu hiyo
Don't go there.
kofia ukielezea wachungaji kadhaa nakwambia wewe mimi ningekuwa nilishafyeka huyo mtu. Kwanza ameacha expert. Nilishafyeka mara moja. So inakarimu sana mtu kuwa na moyo wa baba. Kuona umeibiwa alafu unakuja. Unajua wakati vitu zinaibiwa kanisani, washirika wengi huwa wanatarajia pastor afanyeje? Sema tu kweli.
Shushe radhi. Aomba against.
Aomba against. Alafu mchungaji unasema hawa jamaa tunawahitaji waokoke na tunatamka. Pastor sasa anatenda kwa mambo gani tena? Kwa sababu dini na makanisa, dini, yani kuna baadhi ya makanisa ambayo mchungaji hawezi kuspare. Tafunga 7 days, siku za kutosha, washikane mikono na viongozi, waseme huyu jamaa tunamkata. Na unajua tulisema wakati unafanya hivyo, si kuna wale jamaa matute wako, si ndio?
Yeah.
Ile mitute, mijitu wako tu pale. Unajua sasa wakati mtumishi ambaye alaani laani ama mtu ambaye ni Mkristo alaani laani, unanyima jamaa kazi. Hawezi kupenda siku moja hata. Kwa sababu wapei kazi, wako pale wana njaa, wanangojea tu maji waseme leo nimekasirika. Ndio sababu watasababisha ukasirike kabisa. Angalau utoe kalaana ili waende kufanyia kazi. Alafu wewe unakuwa kabisa unalinda ulimi wako kama vile Yesu anasema linda mdomo wako vizuri, ndio? Lakini hao jamaa wako wanazunguka tu pembeni. So ndio sababu hata unapo maji wakati mtu anakonjeka, mfano vile umekuwa ukiumia. Unajua hawakuangi mbali sana. Wanataka ufike mahali mpaka uongee negative ili watumie hicho kufanyia kazi. Kufanyia kazi. Lakini sasa ukikaa mwerevu sana pia unawanyima kazi, na siku zote hamwezi kuwa marafiki na hakuna siku mtakuwa marafiki. Unajua wengine ni marafiki wao bana. Acha tuache. Hapo najua si watu wapendi kusikia hiyo. Tumesoma 25. Soma 26, umesoma?
Inasema Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi.
Walikuwa wanamuogopa kwa sababu walimjua Sauli kuwa ni hatari sana. By the way, haikuwa rahisi wanafunzi wa Yesu kumkubali Sauli. Kwa sababu walikuwa wanajua huyu jamaa anaweza kuja atutanganye, kumbe anatuwinda. Akishafika huko, unajua baada Sauli alikuwa ni mtu ana experience. Experience ya kuwa alikuwa nayo vizuri.
Na tena alikuwa amejificha. Sasa anaweza kuwa amewatafuta hajawapata. Sasa
Yes.
naenda najua base yao sasa.
Yeah. Akishakuja apate pesa anasema hawa usiku tutawachinja wote. So haikuwa rahisi wamkubali. Haikuwa jambo rahisi wamkubali. Alafu inasemaje?
Inasema walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi.
Yaani jamaa kuamini ya jamaa ameokoka. Ilikuwa ni balaa bana, ilikuwa ni balaa. Na pia kuna mwanafunzi mmoja aliwapeleka, si ndio alimpeleka eh? Kuna mwanafunzi alimpeleka kwa wanafunzi na akaenda kushuhudia kwamba Paul si yule mliyemjua.
Anaitwa Barnabas.
Alikuwa Barnaba eh. So alishuhudia Paul kwa wale wanafunzi wengine mitume, wakashuhudiwa kuhusu Paulo na wakamkubali mwisho wa siku.
Iko tu hiyo verse next.
Okay. 27 inasemaje?
Lakini Barnaba akamtoa, akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani na ya kwamba alisema naye na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu.
Hao wanafunzi kutokuamini kama Paul ameokoka ni mbaya?
Hapo mmechukulia vizuri, ndio hapo mmepita kweli. Nilikuwa nataka kusema hapana, hiyo ni kutokuamini. Ni vizuri kuwa mwangalifu. Ni vizuri. Unajua wakati mwingine hata Mungu akisema na wewe, Mungu akisema na wewe si kila kitu, usichukue tu kila kitu unakubaliana. Uko na right ya kuquestion. Mungu hana shida na hilo. Kuquestion na kutaka kuwa na uhakika ni Mungu ameongea. Mungu anajua, anajua wewe ni mwerevu. Kwa sababu kuna sauti nyingi bado. Kuna watumishi ni wengi. Mtumishi anaweza kuja akakwambia kitu kinakaa kweli, lakini mwisho wa siku Mungu akwambia si mimi nilisema. Unaona? Ni kwa sababu wewe ulichukulia hata huyu ni mtumishi ameshasema. Sizungumzii hapa kanisani, nazungumzia watumishi ni wengi duniani, si ndio? Ni vizuri kuwa na ule moyo wa kutaka kujua kama hiki kweli kitu. Tunaona kama Times TV mara nyingi mambo yalikuwa yakitokea, tulikuwa tunasema tunaenda kuomba confirmation ya. Hatukuwa tunachukulianga hivi hivi pia, ilikuwanga ma confirmation ya, lakini tufanyeje? Unaota kile ambacho unafundishwa. Zilikuwa zinakubaliana ndoto ya. So ni vizuri. Mungu ananga shida wakati ambapo for example Mungu anakuhitaji uende Mungu anakuhitaji uende ufungue church. Hilo si swala la kusikia mara ya kwanza alafu unasema ye no. Amekushuhudia, ameshuhudia ama mchungaji amekushuhudia, amesema Mungu anaongea kuhusu wewe kwenda kwa huduma. Una right pia kwenda kurudi kuomba mpaka na wewe pia uwe na conviction, upate ushahidi wa kutosha. Mungu ana shida na hilo. Hiyo si kutokuamini. Hiyo ni kutaka kuwa na assurance kweli ni Mungu anaongea. Kwa sababu hicho kitu ambacho unaenda kufanya si kitu hivi hivi. Ni kama ndoa. Mungu maagizo yametolewa, maelekezo yametolewa kwamba msichana wa kuoa. Maana Mungu anaweza pia kuleta, si ndio eh? Msichana specific wewe utamuoa huyu. So mchungaji ametoa unabii akasema kwamba kuna mtu utamuoa ama ni fulani direct, ama kuna mtu atakuja fulani fulani hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, anakaa exact kila kitu. Huyo ndio utakayemuoa ama huyo ndio atakayekuoa. Usiseme tu yeah. Chukua muda na wewe kwenda kuomba na kuchunguza kabisa kila kitu in details, kama ni Mungu alifanya nini? Alisema, si ndio eh? So Barnaba so alipeleka kule, wakaenda ndio wakaconfirm, wakajua kwamba ni kweli. Number 38.
38 anasema, na kwa kuwa mji wa Linda ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
So kulikuwa na wanafunzi walikuwa mahali wakasikia Petro mtume ako mahali fulani, wakasi kwamba apitie kule, si ndio eh? Apitie kule. So wakatuma wawili kwake kumsihi na kusema usikawie kuja kwetu. Matendo ya Mitume 11:26.
Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26.